Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya klabu ya Simba kuweza kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa watani wao wa jadi Young Africa, mambo mengi yameendelea kuibuka katika mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakiweza kuwalaumu wachezaji kwa ujumla, lakini wengine wakienda mbali zaidi na kutaka baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Simba waweze kuachia nafasi zao ili kuweza kuleta viongozi wengine watakaokuja na mawazo ya kinifu kwa ajili ya kuweza kuendelea kuitengeneza klabu ya Simba ili iweze kusonga mbele zaidi, kutokana na kwamba malengo ambayo imekuwa ikijiwekea kila mwaka takriban miaka mitatu sasa yamekuwa hayafikiwi, na wengi wao wamekuwa wakikatishwa tamaa na wengi wao kushindwa hata kufika katika viwanja, lakini pia kuisapoti katika kununua jezi na mambo mengine ambayo Simba Sport Club imekuwa ikiyafanya. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ya mchezaji HENOCK INONGA ambaye ameweza kufunguka mazito kuhusiana na matokeo mabovu ambayo amekuwa akiendelea kuyapata siku baada ya siku, ambapo amedai kwamba klabu ya Simba kwa sasa imekuwa haichezi kwa ushirikiano kwa wachezaji ukilinganisha na vile ambavyo ilikuwa ikifanya zamani, na hili linakuja mara baada ya baadhi ya wachezaji kujiona kwamba wao ni wakubwa zaidi kutokana na kwamba hawahitaji kupewa maelekezo na wachezaji wenzao pindi wanapokuwa kwenye pichi. Na pia ametoa mfano na kudai kwamba klabu ya Young Africa kwa sasa imekuwa ikifanya vizuri zaidi kutokana na kwamba wachezaji wake wamekuwa wakicheza kwa ushirikiano, na ndio maana wamekuwa wakitengeneza teamwork nzuri ambayo imekuwa ikiwapa matokeo bora kila siku iendayo kwa Mungu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema HENOCK INONGA, sababu kubwa ambayo imekuwa ikiifanya klabu ya Simba iendelee kupata matokeo ambayo ni mabovu na ambayo hayalizishi? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. Asante sana.